Bunge power. Kwa majina naitwa Boni Speaker. Mimi ndio spokesperson wa DCP Bunge la Mwananchi Kenya mzima dabro. Nimesikia maneno mingi sana hapa kutoka kwa speaker mwenye ametoka kwa floor. And he is talking of an ideal Kenya. Ana utopia Kenya yenye sijui nani mzuri, kila mtu ni mbaya. But I'm here to talk about the 10 point agenda members yenye inaongelewa na kuna member anaitwa Ochieng. Ochieng akatumia sisi wenye hatuko kwa ODM we don't have the capacity, akatumia kizungu kubwa kuongea kuhusu 10 point agenda. My brother Ochieng, you must know in that 10 point agenda among yenye iko pale ni ile compensation of police brutality, na watu wameuliwa kwa hii Kenya na police brutality, they are not all ODM members, they are Kenyans. So I'm here as a staunch DCP member and I have the capacity, I have the authority, niko na kila kitu ya kuongelea 10 point agenda ukiwa hapa Bwana Ochieng.
Yes, sir. Yes, sir.
It must be implemented.
I respect
Na ndio maana we are supporting the side which is calling itself Linda Mwananchi.
Ah, yeah.
It is pro implementation. Si mambo ya kwenda kwa bedroom hapo kando kando mnaongea vitu haziko. Ochieng, if you have been this game for long, lazima ujue kwamba ODM supporters have been killed. Wale wengi wameuawa na hajaikuwa compensated. Ile kitu tulikuwa tunaona tu ni baba anaenda kwa mazishi, mnacheza sijui aje nini, alafu jioni mnaenda ajawa, mnasahau. Yet familia za watu zinalianga.
Uko sawa Mjaluo?
Mimi kama Mjaluo pia nasema walipwe na wasilipwe pesa kidogo na nini investigation ifanyike. Who killed who? Why was he killed? Na order ilitoka wapi? Sisi kama wafuasi wa DCP na majenzi alikuwa naungana hapa. Kuna kijana anaitwa Boniface Kariuki alikuwa anauza mask hizi akapigwa risasi. Those are the things we must talk about as a nation. Na hiyo authoritatively Bunge la Mwananchi iko na maoni na sisi 10 point agenda. Kuna kitu mzee alisema kabla akufe, ilikuwa inaitwa Intergeneration Conclave. Na sisi Bunge la Mwananchi tulikuwa on the verge of being invited pale, twende tuongelee maneno yenye inatu affect, si watu wawili watatu wenye sahi nasikia wanaitwa Jogodong'aich, bora wamekula wameshiba, ndio wanaongelea hii maneno. My friend, hii Kenya lazima tuambiane ukweli, na vijana wamekuwa victimized, wamekuwa victimized by the state. Lakini sasa acha mimi niongee siasa kidogo wenzangu.
Yes.
The same same vijana, the same same vijana wako busy kwa TikTok sijui nini, hawana chama, hawana nini. Na ndio maana mimi kama Boni nikawaangalia hivi nikaona okay, mtu akisema ati anaanzia chama ni Gen Z mnampinga. Mimi nikaamua mimi na jamii yangu, familia yangu yote, mimi naingia na kichwa na miguu DCP pap,
Huyu ndio Mjaluo original.
Sababu hauwezi kaa bila chama, hauna kanisa, hauna nini na unataka power.
Original kabisa. Bwana waje huyu Mjaluo ongee bwana.
Sasa Calvo, Calvo, acha kwanza niongee. I'll take your question. Mimi nikaamua DCP. DCP ndio niko. Na hiyo ndio inaitwa alternative government in waiting. Sawa? Sababu hatuwezi kaa nje yet we are complaining. Na mtu akasema hapa ati UDA imekuwa ikichukua hizi by elections. Na kuambia DCP the youngest party imechukua at least mbili. Imechukua hapa Kariobangi, imechukua huko kwa Masai. Hauna habari sababu hauna chama, hauna ni MCA ni kiti. Simama hata hapa uchaguliwe kuwa speaker, tuanzie hapa. Usianzie mbali. Uanzie hapa. So mimi nikiwa DCP, I want to talk briefly about my party leader. My party leader Rigathi Gachagua. Uko pale na wao ukanyangia hapo, uko na support. Sasa umeingia town, hii town tutatingiza. Sasa naona mafuriko ina affect hawa wanabunge hawa. Kuna mwingine ajui ataenda kulala wapi, nyumba ilienda na mto. We must know why. Hii Nairobi lazima mtu wa DCP tuipange. Tunajua Nairobi iko na pesa mingi, mpaka Ruto ameimezea mate akaambia Sakaja nikatia nusu.
Saa hii kukatiwa nusu ni kubomolewa Wakikuyu hapa Uhuru Market. Hiyo kukatiwa nusu ni kupangia venye Gikomba itapata title deed. My friend, hii Nairobi ni yetu. Mumetupata hapa watu wenu. Hii ni yetu na tutapanga. So my friend, you Gen Zs, sasa hivi sijui mnasikia ati kuna chama inaitwa Sisi Ndio Sifuna. Nataka kuuliza hivi. Kuna chama inaitwa hivyo? Hakuna chama inaitwa Sisi Ndio Sifuna. Hiyo ni movement yenu mmetoa TikTok. There is no political party called Sisi Ndio Sifuna. Mimi ni wa DCP na hiyo ni chama iko kwa Register of Political Parties.
Correct. Huyu ni Mjaluo anasema point kabisa.
Sasa tusikujenga tu hapa tunaongea maneno ya activist, alafu unaenda nyumbani. In DCP chama yenye mimi nitatumia kugombea nini kiti ya MCA. Hiyo ndio chama nitatumia. Na mimi nataka niwaambie hapa. Mimi kama Boni nilifurahi sana when my party leader Rigathi Gachagua niliona amelakiwa huko Meru. Akafungiwa kanisa, akasema wewe Kindiki, wewe kaa kwa hiyo kanisa, sina fujo, wacha nikuonyeshe mahali siasa iko. Akaenda kwa soko. Akakuta watu hata hesabiki. Na mimi kama mwana mfuasi wa DCP nikiona my party leader amecheka, my friend, economy yetu sisi watu wa DCP sana sana wa Kikuyu inanawiri. Bora amecheka. After alicheka, mimi niliuza melon na kulikuwa kuna nyesha zikaisha. Nikatoka kwa hiyo melon, nikanunua dawa za mende, nikauza zikaisha. Nikaenda Gikomba. Nikauza Gikomba.
Huyo Mjaluo anasema point bwana.
Nikauliza watu wa Gikomba, economy yenu iko namna gani? Wakaniambia leo tumeuza bale 10 10.
Sikia Wajaluo sana wewe.
Sababu we must have a stand. When my party leader is happy, my economy is good. Mimi hiyo ndio chama yangu. Wewe register chama yako inaitwa Wewe Ndio Sifuna, tupatane. But as it stands, mimi nimesimama hapa members. Nikapata watu hawana chama. Sasa tukuja hapa we chant militia slogans. Sijui nani must go. Na, you don't have a political party. You cannot be standing here chant militia slogans and you don't have a party. Let me take this 1 minute. Wacha nichukue 1 minute niseme hivi. Sisi kama DCP tumeona Ruto ako na mchezo. Na sisi ndio deep state. Tulimweka pale na tutamtoa. Rigathi Gachagua alisupport Uhuru Kenyatta akiwa anapingwa na Uhuru. Gachagua akamwambia Uhuru, hapana, tuambie makosa ya Ruto ni gani? Kazi ya Uhuru ilikuwa kusema mangai, gai, gai. Makosa ya Ruto ni gani? Akakosa. Gachagua akampea 1-0.
Yeah, ongea bwana.
Saa hii Uhuru Kenyatta, we are in this united opposition. Lakini my friend, usilete kichwa sana, tupangane pole pole. Juu ukileta kichwa tunaweza amua mbaya mbaya na tunaweza kupiga 2-0. Ulishapigwa na Wamunyoro 1-0. So ukileta kichwa sana 2-0. Sisi kama jamii na wafuasi wa DCP tunaheshimu Uhuru Muigai Kenyatta as our kingpin. Yeye ndiye ako na ngozi ya fisi, meno ya panya, sijui mkia nini kama kingpin. Lakini politics, siasa tuachie. My friend, all is not lost. Nikimalizia, all is not lost. Tusikujange hapa kusema kila mtu ni mbaya Calvo, yet hata hujasimama. So sisi kama DCP tumejipanga, na mimi my party leader akiniambia ni Kalonzo, niko pale na jamii yangu yote. Tukisikia ni Matiang'i, tuko pale. Akituambia ni yeye, haleluya. So my friend, young people know how to run a political party, how to run a political party, sababu hii si kanisa, hii ni maneno ya siasa na lazima ukuwe na number plate. Sasa number plate naitwa Mimi Ndio Sifuna, ni number plate gani? Hiyo ni number plate gani? So my friend, mimi nikimalizia, DCP iko imara, it is more strong. Na my friend, we must ensure DCP is bigger than Rigathi Gachagua. Hiyo ndio chama sisi kama jamii imetupia kitu inaitwa political identity. Tuko na chama yetu. Wewe ukuje uongee maneno yenu ukiwa ndani ya DCP na tutafurahia, lakini chama ni yetu. Since 1926 Wakikuyu hajaipata a political party yenye wanaona.
Hatujaipata bwana. Yes.
Huyu ni MP wa Mathira, hajaikuwa na chama yao.
Yes.
Saa hii Gachagua ameambia, my friend, hataienda harusi na chama ya yenyewe, tuko na chama yetu.
Ah.
Na saa hii kitu tunaangalia ni loyalty.
Mjaluo ako sawa bwana.
Loyalty. If you are not loyal to a party leader, wewe ukanyange nje, hata uform chama yako. Kuna MP anaitwa juu ya Mochomba, yeye tulimfukuza, hata saa hii Ruto hamtaki. Mgeto Koimburi, if you are not loyal to the party, If we dream we are not loyal to the party, kanyanga nje, anzia chama yako.
I have a question.
My friend, sisi tuko imara na Nairobi iko imara, lazima tuipange. Hakuna kutishwa tena. Tutauza dawa mende na bado siasa tutawapanga.
Ah, usiende.
Ah, swali.
I want to ask this question, this
Haya, uliza swali.
Yes.
guy a question. Umesema kwamba Gachagua akichekwa huko sawa.
Akicheka niko sawa.
Sawa, hiyo ni mzuri sana. Number two, ukasema kwamba ati tukiulizia mambo ya uuaji tunaulizia nani? I want to ask you two questions. Number one, kwani Gachagua alianza kucheka leo? Ama Gachagua is 60 something years old? Si alianza kucheka wakati wa Moi? Hizo siku zingine alikuwa wapi ndiye acheke wengine washibe? Utanijibu hiyo. Number two,
Number 3.
the second question ni mbili tu. Umesema watu wanafaa kuwa compensated, which is very right.
Yes.
But I want to ask you a simple question.
Yeah.
If today I kill you, if today let's me ndio nimeua hata ndugu yako, do you think you can come and complain to me kwa nini nimeua ndugu yako na nikulipe?
Huh.
Na nilifanya intentionally. Is it possible?
Yes. Very much.
Ah, huyu Mjaluo amesema. Maybe hana hiyo jibu. Kuna hizo jibu kweli?
Vizuri sana. Amesema aje? Swali yako.
Huyu Mjaluo ako very sharp bwana.
Niko na jibu wewe. Ameniuliza ati Gachagua ameanza kucheka jana.
Hapana, mnasikia huyu juu ni Mjaluo.
Mauaji. Ah, wacha nimjibu. Acha basi nimjibu ya Rigathi akicheka kama Gachagua ameanza ati kucheka juzi. Gachagua saa hii, my friend, hatukuwa tunamjua. Tumemjua juzi juzi. Na yeye ndiye ameleta hii chama. Na hii chama iko na wafuasi more than 8 million. Wakifurahia juu Gachagua amefurahia, sisi tuko sawa. Wewe kama uko wewe ni Sifuna na Sifuna amekasirika, I don't know about you. Na ulisikia kuhusu DCP. Huyu Godha Mgodha tulimnawiri jana, sasa amehama. Sasa ndio maana tunasema if you are not a staunch DCP member.
Yeah.
Huyu Godha Mgodha huyu alihama DCP. If you are not a staunch DCP member, mambo yako tawe. Hii maneno watu wakuja hapa unaimba DCP mara mbili, tunakuchangia unatoroka. Saa hii we are going to help our own.
Anatafuta mileage na wewe. Sawa.
Ah, na.
Ngoja kuja. Ah, chana.